As we know, Marioo Toto Badi kutoka Bad Nation yuko pale plus 254 Kenya kwenye issue zake za kimuziki, yani ziara za kimuziki. So tumeona baadhi ya posters zikitembea kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma fulani hivi ambazo zitatoka, ambazo pia Marioo ameweza kushirikiana na wasanii kutoka pale Kenya. Sasa baada ya Marioo kufanya rounding pale Kenya bana, akaenda kupiga moja kati ya interview kwenye moja kati ya kituo cha redio pale Kenya, na akatoa dukuduku lake la moyoni na kusema namna fulani hivi ya wasanii kununiwa na vipindi mbalimbali vya kiburudani inakuwa kama vile inakata wasanii wengi sana, umeona. Sasa Marioo yeye akatolea ufafanuzi bwana, akasema anakerwa na namna ya tabia ya vyombo vya habari kutoka hapa Tanzania kumnunia msanii husika kisa eti kufanya tu mahojiano na chombo kingine cha habari, umeona. Na akatolea mfano, anaweza kaenda akafanya mahojiano pale The Switch, Wasafi FM, lakini baada ya hapo bana XXL pale Clouds FM wao wakanuna, umeona. Au akaenda kufanya mahojiano pale Transformer ya EFM, lakini ukashangaa The Throne ya Crown FM wao wakanuna bwana, umeona. So ni kitu ambacho yeye of course hakipendi na ni tabia ambayo anaichukia always, umeona. Na si kwa upande wake yeye, akatolea ufafanuzi in general na akasema si kwa yeye tu Marioo, lakini pia kwa kuna namna fulani tu hivi kwa wasanii wengi sana inakuwa inawakata. Yani msanii kwenda kufanya interview kwenye kituo kimoja cha radio alafu kituo kingine wanakasirika, kuna namna fulani hivi kama wanakuwa wanamkunjia, umeona. Sasa baada ya kutolewa ufafanuzi bana, Dijaro Arungu kutoka TBC, kijana fulani hivi Papaso ambao pia anamiliki sasa hivi tuzo nyingi za kimataifa, yeye akaja katia comment yake akasema, bwana, hebu ufanya kama vile unakuja kwa baba lao, kwa mtangazaji bora Afrika, hakuna masuala ya kununiana hapo, umeona. So ni kama vile Marioo ameamua kutoa dukuduku lake la moyoni kuona namna fulani hivi kuna namna kama yeye mwenyewe hazielewi, yani kwenda kufanya interview kwenye kipindi kimoja afu by the way au by that time kipindi kingine kinakuwa na mnuno fulani hivi amazing, si ndio? So nadhani labda Marioo yupo sahihi, as I know mimi pia masuala ya interview kwa upande wa wasanii ndio yanabeba msanii, umeona. Lakini yeye labda kusema hivyo alikuwa na maana yake. Hata wewe pia unaotazama video hii una maana yako pia. I wish kama ukidropisha comment yako hapo chini nikaona maana yako au ulivyoelewa Marioo alivyozungumza itakuwa poa zaidi. So endelea kustay na Kiswahili TV. Mimi naitwa Mon himself.